Zawadi ni nini? Zawadi ni kitu anachopewa mtu bila matarajio ya kurudisha au kulipa. Kipindi cha leo kinashuhudia zawadi mbalimbali kutoka taasisi ya Al Ameen. Taasisi hii iko eneo la Alimaua jijini Dar es Salaam. Zawadi hizi kwa watoto na watu wazima wenye uhitaji wa vifaa saidizi ni sadaka kubwa itakayohesabiwa haki mbele ya Mungu. Zaidi ya vitimwendo 10 vimegawiwa kwa watoto wenye uhitaji pamoja na bima za afya zaidi ya 100. Hii ni kongole kubwa kwa taasisi hii ya Al Ameen. Utoaji wa zawadi hii au sadaka kwa jina la kidini zaidi kulianza kwa kutambua uwepo wa Mwenyezi Mungu.
ليطفئوا نور الله بأفواههم والله متم نوره.
Kisha mwenyeji wa shughuli hii Sheikh Galibu Nasoro Monero akatoa neno kuhusu majukumu yanayofanywa na taasisi yake.
Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ndugu mgeni rasmi Sheikh Ali Muhiddin Mkoyogole, naibu kadhi mkuu wa Tanzania na mjumbe wa Baraza la Ulama Taifa, waandishi wa habari kutoka vyombo mbalimbali, kutoka TBC. Ifuatayo ni risala fupi kuhusu taasisi ya Al Ameen Foundation na mradi huu wa ugawaji wa bima za afya na kitimwendo kwa watoto wenye ulemavu na watoto yatima. Taasisi ya Al Ameen Foundation ni taasisi inayoshughulika na mambo ya dini na kijamii. Harakati na shughuli za kutoa huduma kwa jamii katika mfumo wa kituo cha dini ulianza mwaka 1970 chini ya usimamizi wa marehemu Sheikh Nasoro Amrani Masudi Monero, Mungu amrehemu. Mnamo mwaka 2017 tulianza mchakato wa usajili wa taasisi katika Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ofisi ya msajili wa jumuiya. Tarehe 15 mwezi wa 10 2021 tulipata rasmi hati ya usajili. Alhamdulillah, tumetimiza miaka miwili toka kupata usajili wa taasisi hii. Taasisi yetu ina malengo mengi. Miongoni mwa hayo malengo ni kuwasaidia watoto wanaoishi katika mazingira magumu kwa kuanzisha vituo vya kuwalea yatima, kwa kuwapa elimu, mavazi, chakula na dawa. Katika upande wa watoto yatima tumekuwa na orodha maalumu katika ofisi yetu. Tunao watoto zaidi ya 50 ambao ni yatima, lakini watoto hawa wanaishi majumbani. Kwa miaka ijayo inshallah, tuna malengo ya kuanzisha vituo ambavyo tutakuwa tunawalea watoto hawa yatima. Wapo zaidi ya 50 na hawa ndio miongoni mwa wale ambao leo watapata bima za afya.
Na kisha mgeni rasmi akasimama na kutumia dakika chache kuzungumza.
Kwanza kabisa ni wapongeze Al Ameen kwa fikra hii walioifanya. Ni fikra nzuri na ndio maagizo ya Qur'ani na maagizo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndani ya Qur'ani Allah anasema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, saidianeni katika mambo yaliyokuwa mema na ya kumcha Mwenyezi Mungu, na wala msisaidiane katika mambo ya madhambi na uadui. Kwa hivyo Al Ameen Foundation wameifanyia kazi aya hii, wamewasaidia wanawasaidia walemavu na mayatima na wengine wenye matatizo. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Yaani mwenye kumlea yatima na mimi mtume wenu tutakuwa kama hivi peponi. Mtume akabandanisha vidole vyake kuonesha ukaribu atakaokuwa nao mwenye kumlea yatima. Kwa hivyo ni jambo ambalo kwamba bila shaka ni jambo tukufu, na yote mwenye kushiriki insha Allah basi atakuwa pamoja na mtume peponi. Na kuwa na mtume peponi maana yake ni moja katika dalili za kufaulu. Nimalizie kama yalivyoelezwa hapa, baadhi ya wazazi hawajitambui. Kama akijaliwa kupata mtoto mwenye matatizo, mlemavu, kuna wengine wanawaua. Kuna kesi maarufu kabisa, baba na mama wameshirikiana kumuua mtoto wao kwa sababu ni mlemavu. Hiyo kesi maarufu. Kwa hivyo hawa wanashindwa kutambua uwezo wa Mwenyezi Mungu. Allah anasema wa rabbuka yakhluqu ma yashau wa yakhtar, Allah ndio anaumba atakavyo na anateua atakavyo. Kwa hivyo tunatakiwa tuwe na itikadi sahihi kwamba mtoto ikiwa atazaliwa mlemavu, basi ndio Mwenyezi Mungu alivyopenda vile. Cha msingi tunatakiwa turidhike na hukumu hiyo ya Allah, tuwalee watoto wetu hawa walemavu kama wengine tunavyowalea. Alikuja mama mmoja pale katika msikiti wetu Al-Qadiria. Pale tuna harakati kama hizi, lakini zenyewe ni za kibinafsi za msikiti. Yeye amekimbiwa na mumewe, yule mtoto hajiwezi kwa lolote. Katika harakati tumemtafutia kibaskeli hiki, lakini anasema amekimbiwa na mumewe, ametelekezwa, kakimbia kabisa. Sasa huyu ni mmoja kuonesha ni wengi. Kwa hivyo hawa ni viumbe kama viumbe wengine, inabidi sisi tuwapende, tuwasaidie, tuwaenzi, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ndivyo alivyoamua. Sasa kuwatelekeza hawa watoto, kuwaua, ni moja katika masala yanaturudisha nyuma kabisa katika enzi za kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja ulimwengu huu, baadhi ya watu walikuwa hivyo, wanawaua walemavu, wanawaua watoto wanawake, wanawazika wakiwa hai lakini hayo yamekuja kuondoshwa na falsafa na mpangilio na taratibu mzuri alizokuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Uislamu ni dini ya upendo, ni dini ya huruma, ni dini ya kukaa na watu kwa wema. Kwa hivyo Al Ameen Foundation tunawashukuru sana. Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la kheri.
Baadhi ya wageni waalikwa wakapata nafasi ya kutoa salamu.
Lakini pia nitoe shukrani kwa taasisi yetu hii ya Kiislamu Al Ameen Foundation kwa shughuli ambazo wanazozifanya ndani ya jamii yetu ya mtaa wa Alimau A na nje. Ndugu zangu, hii ni jambo zuri, ni jambo muhimu na ni jambo ambalo linaitaka au linahitaji imani sana. Mimi nasema kwamba ndugu zetu walemavu, yatima, wajane, na ndio maana hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wajane waenziwe, wasinyanyasike. Na mfano bora tunaupata kutokana na taasisi yetu hii ya Kiislamu Al Ameen Foundation, na tunashukuru kwamba tunashirikiana nayo vizuri, na kitu wanachokifanya Ni kitu ambacho hata Mwenyezi Mungu amekihusia.
Pia naishukuru ndugu yangu ndugu Gharib kwa kuwa karibu nasi, karibu kila wakati anapopata fursa zake basi huwa anatushirikisha. Hiyo nipende kumshukuru. Pia nipende kushukuru taasisi kwa ujumla zilizojitokeza kuwasaidia watu wenye mahitaji ikiwemo watu wenye ulemavu kama hivi zinavyoonekana kuweza kutusaidia kupatikana hivi viti mwendo. Hizi nyenzo ni sehemu ya nyenzo za kujimudu kwa watu wenye ulemavu. Hivyo hivi ni vitu muhimu sana kutuwezesha kupunguza hali ya ulemavu tuliokuwa nao, kwa sababu watu wenye ulemavu tuna changamoto nyingi ikiwemo kuto kupata mahitaji yetu ya msingi haya yanayoonekana hapo, vifaa vya kujimudu. Kwa sababu kulingana na ulemavu, tofauti za ulemavu, basi mahitaji nayo yanatofautiana. Tangu tuanze kupata, tulipopata ulemavu tu, basi tumepata na shida nyingine ya ufukara. Hivyo basi tunashindwa kumudu kupata mahitaji yetu. Hivyo aina nyingi za ulemavu zina uhitaji tofauti, ikiwemo vitimwendo kama hivyo. Wenzetu wasioona wana shida ya kupata fimbo zile nyeupe kwa ajili ya kuwaongoza. Sisi watu wenye ualbino tuna shida ya kupata mafuta ya ngozi kwa ajili ya kujikinga na mionzi ya jua ili kujikinga na saratani ya ngozi.
Naitwa Madam Teddy, tunafanya kazi pale Moi kama afisa ustawi wa jamii. Tumekuwa tukihudumia watoto wenye ulemavu wa aina tofauti tofauti. Basi nishukuru tu foundation ya Al Ameen kwa kuweza kufanya mambo makubwa, niseme tu na ya ajabu, kwa kuweza kusaidia vifaa tiba watoto wenye aina tofauti tofauti ya ulemavu. Katika jamii zetu tumekuwa tukipata watoto hawa ambao wana aina tofauti tofauti ya ulemavu, ukiwepo utindio wa ubongo, kuna watoto wa autism, kuna watoto wa kichwa kikubwa na mgongo wazi, kuna watoto wanaozaliwa ambao wana ulemavu wa ngozi pia. Lakini hawa watoto wamekuwa wakitengwa sana na jamii. Kama msemaji niliyemsikia kutoka kwenye chama cha walemavu, Mr. Kilumba alisema kwamba wazazi wa kiume wamekuwa wakikimbia hawa watoto. Niseme tu sio wazazi wa kiume peke yao, japo wazazi wa kiume ni asilimia kubwa, lakini pia wazazi wa kike wamekuwa wakikimbia hawa watoto na wengine kukata tamaa na hata kujiua. Niseme tu hawa watoto wenye aina ya ulemavu tofauti tofauti ni watoto kama watoto wengine, wana haki ya kuishi na kupata mahitaji yao ya msingi kama watoto wengine. Kwa hiyo tujitahidi sana hawa watoto tuhakikishe wanapata elimu, wasifungiwe ndani. Tunafungia hawa watoto ndani, tunapowafungia ndani hawa watoto tunawaongezea ulemavu mwingine. Tuwatoe hawa watoto nje. Hawa watoto akifika umri wa kuandikishwa shule apelekwe shule.
Kisha zawadi za vitimwendo zikatolewa kwa wahitaji.
Likafuata zoezi la kugawa bima za afya kwa watoto wenye ulemavu, yatima na wale walio katika mazingira magumu.
Sibu Juma, Justin Aaron, Justin Aaron, njoo chukue.
Baada ya kugawa zawadi na sadaka kwa wahitaji, Wape Nafasi inapata nafasi ya kuchukua mawili matatu kutoka kwa wanufaika.
Kwa majina naitwa Zawadi Juma Mwambege.
Mmoja naye alikuja alisema mwanaye ana matatizo atukai, yuko wapi?
Mimi ni mama Ania ambaye ndo huyu hapa mtoto ambaye mwenye uhitaji tuseme.
Yuko wapi? Kashaondoka. Kuna dada mmoja alikuja akanambia, shekhe, mwanangu ana miaka 3 akai, yuko wapi?
Nimetokea Kijitonyama, kata hii hapa ya Alimaua. Mimi kama mimi kwanza napenda kushukuru kwa swala hili la leo lililotokea, waliotusaidia kuhusu masuala ya bima ya mtoto, sababu watoto wetu wana changamoto.
Kashaondoka.
Kwa hiyo ruti za hospitali zinakuwa nyingi kutokana na maradhi hayawaishi. Na ushauri pia kwa wazazi kwamba wasiwafiche watoto wao. Wazazi wengi watoto wakishaona wana mapungufu kama hivi wanakuwa wanawaficha. Sasa ukiwaficha tunawanyima haki zao za msingi. Mtoto anatakiwa awe shule lakini mtoto yuko nyumbani. Mtoto anatakiwa awe kwenye kujumuika na watoto wenzake lakini mtoto yuko ndani. Kwa hiyo hilo nayo tunaomba kwa wazazi na pia kwa serikali tunaiomba ituangalie kwenye swala la mama sisi ambayo tuna watoto wenye changamoto, vitega uchumi ambavyo tunaweza vikatusaidia kupata chochote kitu ambacho kinaweza kutusaidia sisi kupeleka ambako tunapeleka watoto wetu kwenye mazoezi. Kuna nauli. Sasa unakuta mzazi una changamoto ya mtoto kama hivi, halafu upo tu nyumbani unashughulikia mtoto, hauna kitega uchumi chingine chochote. Inakuja inakukosti kwenye nauli, inakukosti na mambo mengine madogo madogo.
Nawapatia shukrani sana Al Ameen Foundation kwa kunipatia kiti mwendo ambacho ni nyenzo yangu ya kunisaidia kwenye harakati zangu.
Bwarda Abdalla Chokoro, Thomas Elvis, Hussein Abdalla,
Hali ya maisha yako, ni siku tumeonana sasa ni nyingi tangu tulipoonana mara ya mwisho.
Haji
Nipe michapo kidogo kuhusu maendeleo ya sanaa zako, biashara yako ya t-shirt, saluni yako,
Ikram Saleh Mzuzuri, Ikram Saleh Mzuzuri, Ala Elina Ahmed,
Saluni yangu hivi sasa, nashukuru biashara zangu zinaendelea vizuri, japo kuna changamoto za hapa na pale.
Mina Abdullah,
Kwa bahati nzuri saluni yangu kidogo nimeifunga, naifanyia marekebisho, na jina la Msakanoti sio Msakanoti tena, inaitwa AZ Barbershop.
Ramadhani Ali Shomari, Ikram Hussein,
changamoto, mafanikio ambayo umeyapata, lakini pia namna ambavyo maisha yako yamebadilika pamoja na biashara zako.
Hajrat Ishaka Hussein, Farhat
Kusema kweli, kwa kiasi fulani yamebadilika, sio sana Mheshimiwa Tuma Dandi.
Mwachali,
Kitu ambacho naomba Watanzania, nikiwa msanii na mwana hip hop ambaye naimba, kitu ambacho nakutana sana na changamoto ni usafiri wa kunipeleka studio na kunirudisha nyumbani.
Fahim Fahdi Salim, Mariam Rashid Rugaso,
Sometime napata tabu sana kwenda studio na kurudi nyumbani, nikiita kwenye, hata nikitoa wimbo kuita kwenye media tu huwa napata changamoto sana.
John Athman John Athmani Mzinaki,
Niombe jamii ya Kitanzania, hata taasisi za kidini kama Al Ameen Foundation na taasisi zingine za kidini zinione kwa jicho la kipekee.
Gracious Salum Asman, Shukuru Adili Shukuru.
Naitwa Amina Hamis Kavira. Kwanza kabisa natoa shukrani kwa Al Ameen Foundation kwa kutusaidia kupata bima. Nasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu awazidishie pale walipotoa na wale wote waliotuchangia kutusaidia kupata bima ya afya. Tumepata bima ya afya ambayo inaishia Mwananyamala.
Pia tunawashukuru, asante sana. Changamoto za mtoto wangu, kwa mfano mimi mtoto wangu ana changamoto mbili. Ana changamoto ya kwanza ambayo hii ya ulemavu wa viungo, na changamoto ya pili ana sickle cell. Kwa kuongezea zaidi, nilikuwa naomba ile bima ya kufika Muhimbili, kwa sababu hii inaambiwa haifiki hospitali kama za Muhimbili za taifa. Mimi tunaishia hizi za serikali za Mwananyamala. Kwa hivyo mimi mwanangu ana kliniki Muhimbili, kwa hiyo bado sintaweza kufika Muhimbili. Nilikuwa naomba kama kuna uwezekano wa kutufanya na sisi tufike Muhimbili tukapate huduma ili kuendelea kuwatibia watoto wetu, nitashukuru sana.
Haya, wamama, anzeni kubeba yale maji ya na zile juisi, tuonane kituoni.
Hilo ndo ombi langu.
Afisa mtendaji wa mtaa wa Alimaua A, kata ya Kijitonyama, pia alikuwa sehemu ya tukio hili muhimu.
Kwa swala hili la Al Ameen Foundation, kwa ukweli kwanza limenigusa. Limenigusa sana sana sana, kutokana na kwamba utakuja kwamba walemavu wengi, wazazi ambao wakishazaa watoto wao walemavu, wanajikuta kwamba wanawaficha watoto wao, wanaona aibu kulea watoto kama hao, na kama ambavyo inavyosemekana na kuona kwa watu wengi, kwa sababu kwamba pia maana yake naangalia kwa watu wengi kwamba utaona wazazi wa kiume wakiona wenza wao wamezaa watoto wa namna hiyo, wanaona kama vile ni mikosi au ni vitu gani, kwa wanafanyaje, wanaondoshwa. Alkadhalika hata mayatima. Unajua mayatima wengi kwa kizazi hiki na kwa kipindi hiki wengi wanasahulika. Ndio utamkuta watoto wengi ambao wanaotaabika mitaani ni watoto yatima. Lakini ukianza kumjali mtoto yatima kama hivi, sababu mtoto yatima inajalisha kwamba sisi tunavyojua kwa Kiislamu zaidi ni kwamba mzazi wa kiume ndio anaye. Kwa hiyo utakuta wazazi watoto yatima wengine tayari washatanguliwa na watoto wao, yani na baba zao wa kiume. Kwa hiyo anabaki na mama peke yake. Mama peke yake kuimudu familia ni jambo gumu sana. Umeona? Kwa hiyo unamkuta kwamba hata jamii nyingine tayari ishamweka mama kwamba hawezi kufanya jambo lolote. Kwa hiyo hawezi kumwandaa mtoto wake, hawezi kumwandaa, so kumwandaa katika mazingira ya kimaisha. Kwa hiyo hawezi kujimudu kula yake, alikuwa anamtegemea mume wake, namkuta kwamba hawezi tena kumsomesha mtoto wake. Kwa hiyo unajikuta mayatima wengi hawezi kupata huduma zile ambazo za kijamii zinazohitajika. Lakini kupitia hii Al Ameen Foundation kuwajali mayatima pia ni jambo la kheri, na Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki.
Mhusika mkuu aliyewezesha tukio hili ni Sheikh Galibu Nasoro Monero.
Utaratibu tulioutumia kuwafikia makundi haya yote ambayo tumetoa kwanza bima za afya kwa watoto 104. Utaratibu wa watoto yatima hawa watoto yatima ni watoto yatima ambao wapo majumbani. Kwa hiyo tumefanya utaratibu wa kuwasajili kwa kutuletea vyeti vya kifo, uthibitisho wa kifo cha baba na cheti cha kuzaliwa cha mtoto na zile dokumenti muhimu za mzazi na mlezi. Tumetumia njia hiyo. Lakini pia hawa watoto walemavu wapo katika sehemu ambayo wanafanya mazoezi.
Tuna wimbi la kina baba kukimbia watoto wenye ulemavu. Wewe ni baba, unahisi uchungu gani baba kumkimbia mtoto wake wa kumzaa kwa sababu tu za ulemavu?
Uchungu mkubwa, nahisi uchungu mkubwa, na mimi nitoe wito kwa kina baba na hata kina mama, tusiwakimbie watoto walemavu. Watoto walemavu hawa ni baraka. Watoto walemavu ni baraka ambayo Mungu kakupa. Hujui Mungu amekupangia nini au amekuandalia nini kupitia huyu mtoto ambaye amekupa. Sasa usiikimbie baraka, usiikimbie baraka. Sisi taasisi ya Al Ameen Foundation, haya tuliyoyafanya tumeyafanya kwa baraka tu za hawa watoto. Leo ukiniambia bima 104 wapi nimepata pesa, ni ngumu kukwambia nimepata pesa wapi. Lakini kwa baraka ya watoto hawa Mungu kaleta pesa. Kwa baraka ya watoto hawa Mungu kawaleta watu wameleta wheelchair. Na kwa baraka ya watoto hawa natoa wito kwa kila ambaye Mungu kamjalia mali, usitumie mali yako katika hali za ovyo. Hebu saidia jamii, saidia jamii, hasa jamii ya watoto ambao wana changamoto, hawa watoto walemavu.
Tumefika hitimisho la kipindi hiki kwa leo. Mpaka juma lijalo katika kipindi kingine. Mtangazaji wako ni Tuma Dandi.
Lakini mpiga picha alikuwa Elia Stefano.